Tulifundishwa jinsi ya kujipenda. Jana Baba Prosper Kesi, mheshimiwa, tulikuwa tumemaliza kujiandaa tukala, Margaret akaja anapiga vigelegele. Tukamuuliza Margaret, mbona unapiga vigelegele? Akaambia Majabu, nimetoka kuoga nimejikuta ghafla na umbo namba 8. Aonavyo mtu na msini wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo na Mungu mwenye nguvu akazidi kukuimarisha ile umbo unaloliona. Kwa hiyo akawa anatembea kule chumbani, ilikuwa ni fujo, tumelala sijui saa 7 kwa ajili ya Margaret. Anaanza kutembea unapotembea namba 8, anafanya la kufanya namba 8. Akasema na mimi sasa hivi nitaanza kuvaa nguo za namba 8. Aonavyo mtu nafsini wake ndivyo. Baba amesema jikubali, jipende. Kwa hiyo alituonesha namna ya kujikubali na kujipenda.
Kweli.
Wapendwa katika Kristo, samehe, achilia, penda familia yako. Ya mwisho mwishoni, wanawake sisi wengi tumekuwa na tabia ya kusema kwa watoto. Tumegombana na baba, mimi mume wangu anaitwa Gerald. Lakini niende nimwambie Helga, hii ada nimekulipia mimi. Babako kazi yake hela anapeleka, unataja jina baya la wanawake ambao wanahusiana kimapenzi na huyo baba. Anapeleka kwa kina hao. Yaani mimi ndo nalipa ada, mimi ndo niwanunulia nguo. Mnafikiri mna baba? Yaani hamna baba, hamna lolote. Yupo tu hapa, chaneni naye. Unakumbatia wale maneno makopa, wale watoto unakopa maneno mabaya ya baba yao mpaka ya bibi zao na babu mza baba, mashangazi na baba wakubwa na wadogo. Umetengeneza ukuta mkubwa, ni wewe na watoto. Unasema tukifa tunaenda mbinguni kama mshale. Subutu, jehanamu inakuhusu. Haiwezekani ukamtenga huyu baba, hawa watoto ni wa kwake. Mfanye huyu baba waite watoto wake watoto. Kuna madhaifu, lakini waonyeshe hawa watoto thamani ya baba yao. Wafanye wampende baba yao. Hapa na pale wamama wengi wamewadharau watoto waume zao, wamewafanya watoto wawachukie baba zao, wamewafanya watoto wawadharau. Kila siku baba ana mabaya, baba yenu hafai, baba yenu hajaacha hela ya chakula, baba yenu hajajenga hii nyumba nimejenga mimi, baba yenu siku ya harusi mimi mchango wangu wa send off ndo nilimpa akafunga harusi. Hivi kweli ni nini? Hii sio Gen Z, sisi wakubwa tunamchambua yule baba, anarudi anawaza. Matokeo yake wanakufa kwa sukari, wanakufa kwa pressure, lakini tunajiita wajane na tunavaa zetu nguo nyeupe wengine, lakini tulimuua sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwapende, wale ni watoto wa Mungu.
Jamani, Kristo.
Kristo amekufa kwa ajili yao kina baba. Kwa hiyo tuwapende pale wanapokuwa na mapungufu, tuwasaidie, tuwapende, na wenyewe wanatupenda, wanatusaidia. Akina mama wengi tumekuwa ni viburi nyumbani. Wakina mama wengi nyumbani hatushikiki, tunaondoka hatuagi, tunarudi hatusemi, tuna hela, tuna biashara, tuna vikoba, ni hivyo. Yule baba yupo tu kama yatima. Mababa sasa hivi kwenye familia wengi wao wamekuwa kama watoto yatima. Kwa nini? Mama kakumbatia watoto, mama kakumbatia nyumba, mama ni kumsengenya baba na kumsema muda wote. Wakija ndugu zako, yani unafikiri nako nilikoseaga kuolewa, sijui nilifuata nini. Huyu naye mwanaume unamwita hata shemeji, achana naye kabisa, yuko tu hapo, suruali tu, mwanaume suruali. Kweli jamani, hivi wewe na ukizaa mtoto wako akaenda kuitwa mwanaume suruali utajisikiaje?
Jamani, mbona mnatufanyia hivyo jamani?
Wakwetu sisi tunawalea vizuri wakapate mabinti wazuri, ila wale watoto wa wazazi wetu tunawaita watoto wanaume suruali. Moshi kuna watoto wanaitwa vishoia. Sasa mimi nimeolewa na kishoia, yaani maana yake akijitambua kiko tu ni mwanaume hicho. Tumefikia huko sisi.
Ishoye jamani.
Uongo jamani? Kwa nini? Najisifia hapa kama Wahaya. Mimi wa kwangu hata akinikosea kidogo tu, sitomwambia nikiwa na hasira, na nitambembeleza. Hasira ikisha, akiwa anakaa anapiga story, naambia mshikaji, juzi unajua ulifanya 1 2 3. Ah, mimi nilijua ushasahau. Wakisahau wanawake, hebu tuliweke sawa. Hii ilikuwaje? Ilikuwa 1 2 3. Limeisha, limeisha. Anatembea kusema tuingie chumbani, tukifunga huu mlango tunatoka, tukifunga ili jambo tumefunga. Na kweli unalifunga. Hata akitokea kitu kingine nimekosea mimi, wewe akikosea, haturudii tena kulitamka lile. Kwa sababu hiyo mtaweza kusali kwa pamoja. Mkigombana ukahama chumba, I tell you, nafasi yako pale chumbani ataenda kukaa shetani, ataleta pepo mahaba. Huyo mume wako atafanya kazi usiku ya kuangalia pornography, ataita wanawake wengine huku na kule.
Wataanza hata kubembelezana kwenye simu. Kuhama chumba sio kutengeneza ndoa, labda kama kuna inayoelekeza au inaelekea kwenye kuharibu nini, wapendwa, kuharibu uhai wako au kuangamiza uhai, lakini vinginevyo usihame. Unahamaje? Sisi ni makondoo, tumeumbwa.